Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Hiyo ni kauli mbiu ambayo inatumiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi katika kukaribisha wageni mbalimbali ambao wanatembelea katika visiwa hivi vya Zanzibar. Na hapa basi na mimi nakukaribisha katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Zanzibar, maonyesho ambayo yanaenda sambamba na sherehe za mapinduzi ya Zanzibar. Kila inapofika tarehe 12 mwezi wa kwanza Zanzibar tunaadhimisha sherehe za maonyesho ya mapinduzi ya Zanzibar, sherehe ambazo zimeongezewa hadhi kwa kupewa maonyesho ya biashara ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Fumba. Jina langu naitwa Xavier Kapinga na kukumbusha kwamba mwaka huu 2024 Zanzibar inaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Taasisi mbalimbali ambazo zipo chini ya Wizara ya Uchukuzi wameamua kutumia fursa ya maonyesho haya basi katika kutoa elimu ya nini ambacho wanakifanya katika ofisi zao, katika taasisi zao kwa lengo zima la kusaidia gurudumu la maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Na kukaribisha vile vile hivi sasa basi uweze kumsikiliza Engineer Bruno Chingandu. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA. Anazungumzia basi ni nini ambacho wanakifanya hapa katika viwanja vya Fumba. Lakini vile vile nakukaribisha basi uweze kumsikiliza meneja wa masoko wa TAZARA, naye yuko hapa kwa ajili ya kukuambia ni nini ambacho wamekuwa wakikifanya na wana mchango gani katika taifa hili.
First of all, welcome to the TAZARA booth, Tanzania Zambia Railways, at which we want to share and showcase what TAZARA does. My name is Bruno Tandeo Chingandu. I'm the Managing Director for TAZARA. As you are aware, TAZARA is a major railway transporter of goods and passengers in the region between Zambia, for the goods, Zambia, Malawi, DRC, all depend on the movement of their major products through the TAZARA route. For the details of how and what TAZARA has done in the past 5 years to enhance the transportation, I have here with me Mr. Hemed Msanji, who is the marketing manager, who is going to make the presentations on what we have done and how TAZARA is moving forward.
TAZARA ni shirika ambalo linaundwa na serikali mbili ya Zambia na Tanzania. Shirika hili liliundwa kutokana na idea, mawazo ya wakuu wetu wa serikali wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais Kaunda wa Zambia. Kwa ushirikiano walitafuta mdau wa kuweza kujenga reli ya TAZARA ambayo ilikuwa ni serikali ya China. Kwa hiyo ujenzi wa TAZARA ulianza mwaka 1970 ukakamilika 75, mwaka 76 reli ya TAZARA ilianza kufanya kazi kibiashara baada ya kukamilisha ujenzi wake. Kwa hiyo ujenzi wa TAZARA tunakubaliana unatokana na mawazo ya marais wetu hao wawili. Kazi kubwa ya TAZARA ni kusafirisha abiria na mizigo kati ya Tanzania na Zambia. Tunasafirisha mizigo ndani ya Tanzania na ndani ya Zambia na kati ya Tanzania na Zambia. TAZARA inasafisha mizigo yake mingi kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia na Kongo, na imeunganishwa na nchi zote za SADC kuanzia Afrika Kusini, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Msumbiji na Kongo. Reli hii imekuza uchumi wa sehemu zote ambazo inapita. Wananchi wa Tanzania na Zambia wanafaidika kutokana na uwepo wa reli hii ya TAZARA. Kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Zambia umeendelea kuwa mzuri ukichagizwa zaidi na reli hii ya TAZARA. Ndiyo maana Rais wa Zambia alimkaribisha Rais wa Tanzania kwenye sherehe za uhuru wa Zambia, na mambo mengi pale yalizungumzwa ikiwemo kuimarisha reli ya TAZARA. Na kati ya mambo ambayo yalizungumzwa katika ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa pia ni kutoa eneo kwenye bandari ya Kwala kuwezesha mizigo ya Zambia kuwekwa pale kwa muda mrefu kidogo ili kupunguza gharama za kufanya biashara kati ya hizi nchi mbili. TAZARA imeendelea kuwa kiunganishi kizuri cha biashara kwa nchi zote hizi ikiwemo pia Zimbabwe.
Kwani mizigo wakati fulani ya nchi ya Tanzania ilipelekwa mpaka nchini Zimbabwe wakati wa kulipokuwa na uhaba wa mahindi nchini Zimbabwe. Vile vile TAZARA imeshiriki sana katika ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa hili lilianza ujenzi miaka ya 2018 na toka kipindi hicho TAZARA imekuwa ni mdau mkubwa sana ikisafirisha shehena nzito kwenda kwenye mradi huu. Shehena hizo ikiwa ni pamoja na cement, pozolana na mashine nzito ambazo ilibidi kipindi fulani TAZARA iweze kununua behewa maalum la tani 200 ambalo hilo mizigo hiyo kama sio TAZARA ingekuwa ni ngumu sana kupita barabarani kwa sababu ya uzito wake na upana, ingeweza kuzuia magari yasipite kwa kipindi kirefu sana. Na vile vile kipindi cha mvua, bila uwepo wa TAZARA ingesababisha mradi huu usimame kwa muda, lakini toka mradi umeanza haujawahi kusimama kwa sababu ya uwepo wa TAZARA. Uongozi wa TAZARA ulichukua hatua ya kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza kwenye reli ya TAZARA kutokana na uhaba wa vitendea kazi upande wa TAZARA, na hii imewezesha kuongeza uzalishaji wa TAZARA, kuongeza mizigo inayopita katika reli ya TAZARA kwa kiwango kikubwa, kwani wakati TAZARA inafanya biashara peke yake ilikuwa inasafirisha tani 200,000, lakini sasa hivi zimeshafika karibu tani 500,000, na inaonyesha kabisa wawekezaji wamekuja na uwekezaji mzuri, na hiyo kuongeza kiwango cha mizigo inayopita katika bandari ya Dar es Salaam. Wawekezaji hao ni Calabash ambaye yeye alishaanza toka 2017, akafuata African Inland 2021, na wakati wowote tunategemea kuongeza mwekezaji mwingine ambaye ni Bravo kabla ya mwisho wa mwaka huu. TAZARA imeendelea kusupport huduma nyingine za utalii. Kuna utalii wa ndani, tumekuwa tukipeleka watalii kwenye mbuga ya Selous kwa miaka mingi, na pia kuna watalii ambao wanasafirishwa kutoka Afrika Kusini kwa reli ya Rovos, kwa treni ya Rovos ambayo inasafiri kutoka Cape Town, South Africa. Inachukua takriban wiki 2 kusafiri kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania, na treni hii ilianza kufanya safari zake miaka takriban 30 sasa hivi, ikianza na treni moja, lakini kutokana na biashara kukua zimekuwa zikiongezeka kutoka treni moja na mpaka sasa hivi zimefika treni 5 kwa mwaka, na walikuwa wanafikiria kuongeza treni ya 6 wakati wowote kuanzia sasa. Hii inaonyesha namna gani ambavyo soko la utalii Tanzania limekubalika nje ya nchi, na utalii huu unasaidia. Mwingine anaweza kauliza, kwani hii treni inaifaidisha nini TAZARA wakati sio ya TAZARA? Actually ni kwamba treni hii inapotumia reli ya TAZARA wanailipa TAZARA kitu kinaitwa access fee, na hii inaongeza pato la TAZARA na pia vile vile inaongeza pato la nchi, kwani watalii hawa wanapokuwa wametembelea nchi wanaongeza tija kwa mahoteli, wasafirishaji na sehemu mbalimbali ambako watalii hawa wanatembelea. Kwa hiyo kwa ufupi, hapa Zanzibar tumekuja kuelezea TAZARA yetu, TAZARA inachokifanya. Tunategemea kukutana na wafanyabiashara wachache ambao tutaweza kuonana nao na vile vile kupata feedback kutoka kwa abiria wetu wengi ambao wanaanzia hapa Zanzibar kwenda sehemu nyingine za utalii. Tumekuwa tuna mawasiliano mazuri sana na abiria wanaotoka Zanzibar, especially watalii wanaotembelea Zanzibar, wanapita Zanzibar wakienda Livingstone, Zambia kwa kutumia reli ya TAZARA. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia kwamba wananchi, TAZARA ipo kwenye maonyesho haya ya kimataifa ya Zanzibar. Kwa mtu yoyote ambaye ana maoni, ushauri, anataka kujua TAZARA inafanya nini, tunamkaribisha.